I'm back again, Kadala TV. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala, as you know. Na sasa nimerudi tena kwako kukuonyesha faida za majani ya mgomba kwa kuwalisha kuku wako. Faida za majani ya mgomba kwa kuku wako. Kwanza kabisa, kuku anakula majani mengi ya aina mbalimbali. Na kuku anajua kuchagua majani yenye faida kwake. Hali kila majani, ila kuna majani ambayo kuku anapenda kula. Wewe ukitaka kujua kuku anachagua, kuku yuko very selective. Ukitaka kujua kuku wako anachagua, wewe mtoe nje. Ukishamtoa nje, mwache nje. Utaona kuna majani anayagusa na kuna majani hayagusi kabisa. Kwa hiyo kuku ana majani mengi ambayo anaweza akala na yakamletea afya, na mengine yakawa ni tiba, mengine ya kujenga mwili. Of course majani kwa kawaida ni dawa tu. Majani ni dawa tu, ni dawa za mimea ambazo Mungu amezitoa. Sasa mimi leo nataka tuzungumzie faida ya majani ya mgomba, majani haya ya mgomba haya kwa kuku wetu. Lakini sio yale majani tu, yale matawi, lakini hata ule mti wenyewe wa mgomba ule. Wewe ule mti wa mgomba ule ukiukuta au umekata ndizi alafu una kuku wengi, umekata ndizi yako au mgomba umedondoka, usiuache. Chukua ule, toa yale majani makavu ya ule mti wa mgomba, kata vipande vipande vipande, yani si ule mti ni mrefu hivi, labda mti unaukata vipande vitatu. Kila kipande weka kwenye chumba cha kuku. Baada ya masaa matatu manne hivi unaweza ukakuta kamba tu. Mgomba una fibers, una nyuzi nyuzi nyingi sana. Kama unakumbuka tukiwa watoto tulikuwa tunawasuka. Tunachukua ule mgomba ambao umekata mkungu wa ndizi, alafu tunausuka. Tunausuka suka, yani unausuka kama mtoto hivi. Zile nyuzi nyuzi zile zinasaidia sana kwa kuku. Zinamsaidia kuku kuimarisha afya, lakini zinamsaidia kuku katika mmeng'enyo wa chakula. Jani lenyewe la mgomba ukilichana hivi unaona lina nyuzi, lina nyuzi. Zile nyuzi nyuzi zile tunaziita fibers, zile nyuzi zinasaidia sana katika mmeng'enyo wa chakula cha kuku. Kuku hata akila chakula kigumu gani, ile process ya digestion inafanya kazi vizuri tu kwa sababu ya yale majani ya mgomba. Kwa hiyo ukiona una mgomba wako umedondoka, unaona mgomba wako sijui ni aje, wewe chukua peleka kwa kuku. Faida nyingine ya kuku ni kwamba ya mgomba kwa kuku ni ina madini ya calcium. Na unajua calcium katika kuku. Calcium ndio inayomsaidia kuku kutokudonoana ovyo ovyo. Calcium inamsaidia kuku kuimarisha mifupa. Calcium yani kutokulegea miguu na kushindwa kutembea. Calcium pia inamsaidia kuku kutengeneza lile yai. Yai lake linakuwa kubwa, lenye virutubisho, lakini linakuwa gumu. Ile eggshell inakuwa gumu kwa sababu ya calcium. Lakini faida nyingine inasaidia kuua bacteria wote ambao wanakuwa bandani kwa sababu ya unyevu na harufu ya ule mti wa mgomba, majani ya migomba. Wadudu wanakufa, wadudu wanakimbia, hawaipendi ile harufu bandani. Kwa hiyo inasaidia sana. Lakini pia faida nyingine, jani la mgomba linamsaidia huyu kuku kuondoa tatizo la kuharisha damu, coccidiosis. Inasaidia sana kuondoa tatizo la kuharisha damu, coccidiosis, typhoid inatibu sana, lakini pia inakinga magonjwa mengi ya kuhara katika mwili wa binadamu. Inaondoa typhoid, inaponya, inatibu typhoid, lakini pia inatibu maradhi mengi na kukinga pia mwili wa kuku usishambuliwe na magonjwa. Lakini pia mgomba unamsaidia kuku kukua haraka. Unajua ule mgomba anapokula una maji maji mengi, hasa lile shina lile. Mimi napenda sana ule mti. Yaani mgomba nikikata tu ndizi, juzi nikata ndizi, nikakata vipande nikapeleka, masaa 5 kila kitu kimeisha. Ule mgomba una maji. Kwa mfano ukiwatoa kuku wako nje, umepanda migomba afu watoe nje, migomba ile inaangushwa yote na kuku. Yaani wanaanza kudonoa lile shina mpaka linadondoka chini. Wanadonoa mpaka linadondoka chini. Yaani yale maji kwao ni ladha, yanawatia nguvu na inamfanya kuku kukua kwa haraka na anakuwa mkubwa.
Tunaelewana? Usisahau kusubscribe. Wakati tunaendelea, hii ni Kadala TV. Kama wewe ni mgeni, karibu sana kwenye chaneli yetu. Hapa tunajifunza mambo mbalimbali kuhusu maisha, hususan ufugaji, maisha, tunajifunza vitu vingi mbalimbali. Wewe tembelea kwenye chaneli yetu, bila shaka kuna vitu vitakuwa vinakuvutia. Karibu sana, na usisahau kubonyeza hiyo button nyekundu hapo ukagonga hiyo kengele kwa kusubscribe. Mimi nawapenda sana. Lakini tuendelee na faida nyingine. Nimesema kwamba inasaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula, lakini majani haya ya mgomba yana pambana na magonjwa mbalimbali ambayo yanasababishwa labda na mazingira machafu yale ambayo kuku wako anapita anatembea. Nimesema kwamba unajua wakati mwingine kuku unaweza kumkuta kwenye kiganja cha kukanyagia huku kuna vidonda, kuna nini, ni bakteria ambao wanakuwa wanawashambulia kulingana na mazingira yale ambayo wanacheza, mazingira yale ambayo wanapita. Lakini sasa majani ya mgomba ukiwapa, au mgomba wenyewe mjani, mti ule wa mgomba ukiwapa, unaenda kutibu vile vidonda. Unatibu vidonda ambavyo kuku amevipata kutokana na ajali mbalimbali kuku ambazo anakutana nazo katika mzunguko mzima wa maisha ambayo kuku anaishi. Kwa hiyo tumia sana haya majani ya mgomba. Ni namna gani utauandaa huu mjani wa mgomba kumpa kuku? Unaweza ukamchukua ule jani ile la mgomba ukatoa kile kijiti chake cha katikati kile kinachounganisha upande huu na upande huu. Yale majani ya migomba hata sisi tunatumia kwenye kufunika chakula, wali, ugali, jikoni unafunikia. Kwa hiyo unachukua unatoa ule mti wa katikati. Ukishatoa ule mti wa katikati unatoa ule mti wa katikati, nilikuwa naongea na wanafunzi wangu wananiita na kipindi huko. Unatoa kile kijiti cha katikati kinachounganisha majani ya huku na huku, kama ambavyo unaweka kwenye kufunikia viazi, kufunikia wali, kufunikia ugali. Tunachukua yale majani tu unayaanika kwenye kivuli, hata yakikaa siku nzima. Alafu baada ya pale unayasaga. Ukiyasaga sasa unayachanganya na chakula cha kwao. Kama ukisaga kwenye blender unawekea kwenye maji, kama utasaga kwa kinu unachanganya na chakula chao, wanakula kwenye chakula. Lakini ule mgomba wenyewe, mti ule unaukatakata vipande ukiwa umemenya majani makavu umeyatoa, alafu unawawekea kila chumba, unawawekea mti mmoja, wanakula mpaka wanamaliza. Hiyo ni namna ya kwanza. Na ya pili, ya kwanza unasaga, unayanika, sio juani. Ukianika juani zile nutrients, vitamins zote zinapotea. Unaanika kwenye kivuli mpaka inasinyaa kabisa, alafu unaisaga. Ya pili ni kuchukua majani yenyewe yale, kukata majani unayarushia majani, wanakula yale majani wenyewe, wanakula na wanaendelea. Ni njia hizo mbili tu namna ya kuwapa majani ya mgomba kuku wako. Kwa hiyo jaribu kufanya hivyo, wape mara kwa mara, alafu utakuja uniambie unaona nini. Hautasikia kuku wako wanashambulia shambulia na magonjwa ovyo ovyo kama utakuwa unachuma majani haya unawapa. Kuna majani mengine yanaitwa majani ya mchunga, kuku wanakula kweli kweli. Kuna majani mengi, majani pori mengi kuku wanakula. Unayasomba unawawekea, wanakula na wanapata afya, hata nyama yao inakuwa na ladha nzuri sana. Mimi nakupendeni sana, naenda kwenye kipindi, watoto wananisubiri. Tutaonana wakati mwingine. Don't forget to subscribe, to share, to comment. This is Kadala TV. Now I'm going to the class. My students are waiting me. I love you, my people. Ciao.